Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama siku ya leo ni siku nyingine ambayo tunaenda kupata kipindi maalum kinachoitwa Ndoto Yangu Maisha Yangu. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ndugu yangu, leo tunazungumzia ndoto ya kumwota mamba usingizini. Tunasema timsahu fil manami, kumwota mamba usingizini. Na hii ndoto ina pati saba, takriban ina eneo au ina season saba. Sehemu ya kwanza ya ndoto hii ni kuota mamba kwa ujumla wa watu wote, kwa maana mtoto, mkubwa, mzee, msichana, yani hivyo. Lakini pati ya pili itakuja kuota ndoto ya mamba kwa binti, yani binti mwanamwari anapoota mamba. Lakini pati ya tatu itakuja kuelezea mwanamke aliyeolewa anapoota mamba nini maana yake. Ama pati ya nne tutakuja kuelezea mwanamke mjamzito anapolala kaota mamba usingizini nini maana yake. Lakini pati ya tano tutakuja kuzungumzia mwanamke aliyetalikiwa, kwa maana aliyepewa talaka, aliyeachika anapoota mamba nini maana yake. Na pati ya saba tutakuja kuzungumza mwanamume anapolala kisha akaota mamba usingizini biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah. Tuanze sasa kuangalia nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota mamba. Na kabla ya ndoto ya mamba tunasema ama mamba ni adui. Mamba, kumwota mamba maana yake ni adui mwenye jeuri sana. Mamba ni adui mwenye jeuri sana. Lakini pia mamba inajulisha mwizi, na mamba ni kiumbe asiyekuwa na uaminifu kwa rafiki wala adui yake katika hali za namna hiyo. Mamba ni moja ya wanyama wakali sana, na ndivyo ilivyo kwa wanyama wenye kuua kwa meno na wenye kuwinda viwinda vyao kwa kutumia meno au makucha katika hali za namna hiyo. Na hapa tutaanza kutazama ndoto ya tafsiri ya mamba kwa mujibu wa fasiri au mfasiri mahiri kabisa Ibn Sirin, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunaanza na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota mamba usingizini. Tunasema timsahu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota usingizini mwake kwamba kamuona mamba, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba huyo ni askari, kwa kuwa mamba ni wanyama wenye shari. Mamba ni wanyama wenye shari kubwa katika maji wanapokuwepo, na ni mdudu asiyekuwa na uaminifu kwa adui yake, na ni mdudu asiyekuwa na uaminifu hata kwa rafiki yake katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota mamba usingizini, tunasema timsahu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akamuota mamba, pia inajulisha kwa maana nyingine ambayo ni huyo ni mwizi tena asiyekuwa na huruma. Ukimwota mamba maanake unajulishwa mwizi asiyekuwa na huruma kwako, atachukua kila kitu na ubakie usijue hata wapi pa kuanzia. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mamba usingizini, tunasema timsahu fil manami, kwamba pia kulala na kumuota mamba, unapolala na ukamuota mamba kunajulisha kwa maana nyingine ambayo ni tajiri mdhulumati tena aliyekuwa muhuni katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kumwota mamba usingizini, tunasema timsahu fil manami, kwamba mtu anapolala au atakayelala kisha akaota usingizi kwake kwamba mamba kamng'ata, ukaota kwamba mamba amekung'ata, Na akakuburuta mpaka kwenye maji na tuseme ukamuua au akakuua, basi njozi hiyo inajulisha ya kwamba utaingia ndani ya mikono ya askari atakayekupokonya mali yako na atakuua pia. Katika hali za namna hiyo, muota mamba, mamba kakung'ata, kisha akakuburuta mpaka kwenye maji na pengine pia kule huko kwenye maji akakuua kabisa vile vile, basi maana yake huyo ni askari ambaye atakaye kudhulumu mali yako. Utaingia mikononi mwa askari ambaye atakaye kudhulumu mali yako, atakupokonya mali yako na kisha kupoteza ushahidi, yule askari ataamua kuue. Hiyo ndiyo maana. Kwa hiyo chukua tahadhari ndugu yangu, maisha yako, mapito yako, popote pale upitapo, shughuli zako za kila siku, ujitahadhari na kujiangalia mara mbili mbili, ili usije ukaingia katika hatari hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota mamba usingizini, tunasema timsahu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kapata damu ya mamba, ukaota umepata damu ya mamba au ukapata nyama ya mamba, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata mali nyingi kutoka kwa adui yako katika hali za namna hiyo. Hii ni sehemu ya kwanza ya pati ya kwanza ya fasiri ya mamba, ambayo yenyewe inafasiri kote kote kwa jinsia zote, kwa rika zote, na katika hali za namna hiyo. Lakini sasa tunakuja kutenganisha sasa. Pati ya pili inakuja kutenganisha, yani binti msichana ambaye hajaolewa anapolala kisha kamuota mamba, huyu binti anajulishwa kitu gani? Lazima pia hilo nalo uweze kulijua. Tunasema binti msichana anapolala kisha akaota kuwa kamuona mamba usingizini mwake, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa hao ni maadui zake waliomzunguka, wanaomng'ong'a nyumani kwake. Unajua kung'ong'a mtu, yani unacheka nao, lakini baada ukishatoka tu watu wanabakia na kusema kwa nyuma katika hali za namna hiyo. Na wengi wao ni wale aliowaona kuwa ndio nguzo yake. Wale unaona kwamba ndio muhimu kwako, kumbe ndo hao hao ambao wanaokung'ong'a. Hiyo ndio maana ya nukta hii ya kwanza ya binti kumuota mamba usingizini. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumuota mamba usingizini, tunasema timsahu fil manami, kwa binti ambaye hajapata kuolewa. Tunasema binti atakapolala kisha akaota ya kwamba kamuona mamba amekufa, kamuona mamba amekufa, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu binti ya kwamba utapatwa na huzuni baada ya kufiwa na moja kati ya marafiki zako. Hiyo ndiyo maana yake ya nukta hiyo ya pili. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mamba usingizini, tunasema timsahu fil manami, kuota mamba usingizini kwa binti ambaye hajapata kuolewa. Tunasema binti anapolala kisha akaota kuwa umeokoka kutoka katika shambulizi la mamba. Ukaota kwamba umeokoka kutoka katika shambulizi la mamba, yani mamba akakukosakosa kukutafuna na aliyetaka kukudhuru, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba umekombolewa kutoka katika mikono na midomo ya wanafiki wote walio wabaya wako waliokuzunguka, na utasalimika kutoka kwa maadui zako pia. Hiyo ndiyo maana ya fasiri ya nukta hiyo ya tatu ya ndoto ya kuota mamba usingizini. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota mamba usingizini, tunasema timsahu fil manami, kwamba binti anapolala kisha akaota kuwa anakula nyama ya mamba. Binti analala ambaye hajapata kuolewa akaota kwamba anakula nyama ya mamba, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba huo ni wadhifa wako mbele za watu, na kila uwapo katika mikusanyiko utakubalika na adui zako, yani maadui zako watakukubali, utawashinda. Katika hali za namna hiyo. Ndio pale unasema jamani, dada fulani ana bahati kweli, dada fulani ana ndio hivyo katika bishara za kuweza kubashirika katika hali za namna hiyo. Sasa mtu akiota anakula nyama ya mamba kama hivyo, binti anaweza akasema kwamba labda mkosi mko anakula nyama ya mamba, kumbe maana yake unaenda kuwa mtu mkubwa kabisa, mtu mwenye kusikika, ulimi wako unakuwa unasikika mbele ya hadhara za watu. Ama nukta ya tano ya binti kuota mamba usingizini, tunasema timsahu fil manami, Kwamba binti anapolala kisha akaota kuwa kamuona mamba mdogo anamkimbiza, kama mamba kadogodogo tu anakukimbiza, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba umeshikamana na watu usioandamana nao. Yaani umeshikamana na watu usioendana nao. Ukiona mamba mdogo mdogo anakukimbiza wewe binti yangu, basi ni kwamba umeshikamana na watu usioendana nao, wasiokuwa wa hadhi yako katika hali ya namna hiyo, na watakusababishia matatizo mengi na watakupotezea muda wako mwingi bila mafanikio yoyote. Hiyo ndiyo maana halisi ya ndoto ya kuota mamba usingizini kwa binti, kwa nukta hiyo ya tano biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ama tunaenda pati ya tatu, sehemu ya tatu ya ndoto hii ya kuota mamba usingizini. Na sehemu hii ya tatu ya kuota mamba usingizini itamuhusu mwanamke aliyeolewa anapolala, yupo katika ndoa yake, akalala akaota mamba. Nini maana yake? Mama yangu uliopo katika ndoa, embu isikilize hii. Tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akamuota mamba, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utahitilafiana na mume wako na utakosa furaha ya ndoa yako katika maisha yako. Mama uliolewa ukimwota mamba katika hali ya namna hiyo, na hizo ndio fasiri zake. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumwota mamba usingizini kwa mwanamke aliyeolewa yupo katika ndoa, tunasema timsahu fil manami, kwamba mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa kamuona mamba baharini na yule mamba anamjia na yule mama haogopi, kwa ushupavu anaendelea kumsubiria amfike yule mamba. Basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tunasema kuna mambo au jambo unalolisubiria kulifanya la maasi, la madhambi. Kwa hiyo kama unataka kuchepuka, kumchiti mume wako, maana yake ndoto inakuumbua. Embu achana na tabia hiyo katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mamba usingizini, tunasema timsahu fil manami, kwa mwanamke aliyeolewa. Tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa kamuona mamba anamshambulia mumewe. Yaani mwanamke aliyeolewa yupo katika ndoa, anamuona mamba, yule mamba anamshambulia mume wake. Yaani mume wako wewe anashambuliwa na mamba katika hali za namna hiyo. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba mali nyingi na kipato kikubwa cha pesa atazipata huyo mama baada ya dhiki na tabu. Hiyo ndiyo maana yake. Sasa unaweza ukajikuta unaamka usiku unatetemeka, jamani, nimemwona mume wangu anashambuliwa na mamba, ameliona mamba, roho inakwenda mbio. Kumbe ile kushambuliwa kwa mamba kwa mume wako wewe unashuhudia, ndio kipato kitakachokuja kuingia ndani ya familia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota mamba usingizini kwa mwanamke ambaye aliyeolewa yupo katika ndoa, tunasema timsahu fil manami, kwamba mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa kaona idadi kubwa sana ya mamba, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba kuna idadi kubwa ya watu wako wa karibu wanaokusengenya. Hiyo ndiyo maana halisi ya nukta hii ya nne ya ndoto ya kuota mamba usingizini. Ikhwan, ndugu zangu, naenda nukta ya nne au sehemu ya nne ya ndoto hii. Sehemu ya nne ya ndoto hii itamhusu mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota mamba usingizini. Nini maana yake? Sasa wewe mama mjamzito, kama utaota mamba usingizini, embu isikilize hii. Tunaanza na nukta hii ya kwanza. Tunasema kwamba mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota mamba, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba huyo ni hayo ni maradhi na udhaifu wa mwili utakaokupata kipindi hiki cha ujauzito na hata baada ya kujifungua. Lakini pia maana yake ya pili tunasema utazaa mtoto wa kiume kwa kuwa asili ya mamba ni nguvu na ushujaa. Hiyo ndiyo maana ya mama kuota mamba usingizini. Yaani kama tu mamba, haijalishi yule mamba anakula, anaogelea, ama umeona yule ni mamba, basi hiyo ni bishara njema kwako wewe mama mjamzito. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota mamba usingizini kwa mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota mamba usingizini, tunasema timsahu fil manami, kwamba mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota kuwa kamuona mamba anamshambulia Mwanamke mjamzito akaona mamba anamshambulia, yani mamba ndio anamshambulia huyu mama mjamzito, sio mama mjamzito kumshambulia mamba. Mamba anakushambulia wewe mama mjamzito. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba kuna matatizo yanayokusogelea wewe pamoja na mumeo yanayoweza kukatisha tamaa ya kimaisha. Hapa chukua tahadhari sana mamangu, wewe na mwenza wako. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mamba usingizini kwa mama mjamzito, tunasema timsahu fil manami, kwamba mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota kuwa kamuona mamba mdogo na akaanza kumuua. Yaani wewe mama mjamzito umelala usingizini ukamuona mamba, lakini kama mamba kenyewe sio mamba mkubwa, ni mamba mdogo tu, na ukasema usinitanie, ukachukua fimbo ukaanza ukapiga piga piga, na kale kama mamba kenyewe kakawa amefia huko, ni kadogo dogo tu. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utashinda majaribu yote unayopitia kipindi hiki cha ujauzito, na utajifungua salama, mtoto atakuwa salama na afya njema katika hali ya namna hiyo. Ndugu zanguni, naenda sehemu ya tano ya ndoto hii ya kuota mamba usingizini. Sehemu hii ya tano ya kuota mamba usingizini tunamuelezea mwanamke aliyetalikiwa, aliyepewa talaka. Tunasema mwanamke aliyeachika au aliyepewa talaka na mumeo anapolala kisha akamuona mamba, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba hiyo ni huzuni na matatizo yatakayokusumbua katika maisha yako. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Lakini fasiri ya pili tunasema utapata habari zisizofurahisha, utahuzunishwa muda wote wa kipindi hiki ulichotalikiwa, ulichoachwa. Ama fasiri yake ya tatu tunasema una maadui ambao wanakusengenya na kukufanyia vitimbi, na marafiki waliokuzunguka wote wanakufanyia katika hali za namna hiyo. Sehemu ya saba ya ndoto ya kuota mamba usingizini. Sehemu ya saba ya ndoto ya kuota mamba usingizini inasema hivi: mwanamume kuota mamba. Hebu isikilize hiyo. Tunasema sehemu ya kwanza, mwanamume anapolala kisha akaota kuwa kamuota mamba, basi ndoto hiyo inamjulisha kuwa unasumbuliwa na maadui zako waliokuzunguka na watu ambao unadhani ni sahihi kwako, kumbe wanakusengenya. Hiyo ndiyo maana ya kwanza ya nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota mamba usingizini kwa mwanamume, tunasema timsahu fil manami. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota mamba usingizini kwa mwanamume tunasema timsahu fil manami, kwamba mwanamume anapolala kisha akaota kuwa kamuona mamba kisha akaenda kupambana naye huyo mamba, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mwanamume ya kwamba fanya yako, faraja yako inakaribia, faraja yako inakaribia, na huzuni za muda mrefu kuondoka zinaenda kuondoka. Hiyo ndiyo bishara yako unaobashiriwa. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mamba usingizini kwa mwanamume, tunasema timsahu fil manami, kwamba mwanamume anapolala kisha akaota kuwa anakula nyama ya mamba, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapata utajiri mkubwa na kheri nyingi na baraka katika riziki zako katika hali ya namna hiyo. Ikhwa, ndugu zangu, leo naishia katika sehemu hizi saba ambazo nilizoweza kuwaelezeeni za ndoto hii ya kuota mamba usingizini. Ama kwa idhini yake Tabaraka wa Taala tutakuja kuelezea mwendelezo wa nukta zingine ya sehemu ya 8, ya 9 mpaka na kuendelea huko. Lakini nikuombe, ikiwa kama wewe ni mpenda kujua mambo yako ya ndoto, basi jitahidi, channel hii ndiyo hasa mahala pake, Nyumba ya Tiba na Dua. Jitahidi kusubscribe, like na kushare. Lakini hata hivyo kuna TV zetu mwenza, kuna TV yake mwenza hii ya Nyumba ya Tiba na Dua, kuna TV zake mwenza ambao nayo unaweza ukaenda ukasubscribe huko, na kama huku ukikosa kitu kipya na huku kitu kipya kikawepo ukapata taarifa zile zikakujia. Zote ni zetu sisi, tunasema inaitwa Ndoto Yangu Maisha Yangu.
Lakini nyingine inaitwa Afya Yako Uhai Wako. Inshallah kote huko, kama huko haijapanda kitu kipya, huku kitapanda kitu kipya kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah nikutakie kula kheri biidhnillahi subhanahu wa taala. Ndoto hizi zifanyie kazi, na pale palipobashiriwa, ulipoelezewa, ulipohofishwa kwa mambo mabaya, chukua jitihada za maksudi ili kwenda kuondosha dhiki hiyo na matatizo hayo. Na pale palipoelezewa mambo yalikuwa mazuri, basi yafanyie kazi pia, usiache hivi hivi, kwa sababu na sheitani naye haachi kuyasogelea mazuri yako na kutaka kuyaharibu. Kwa hivyo chukua tahadhari, chukua jitihada za maksudi. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.